Michuano ya Klabu Bingwa Ulaya inarejea tena leo na kesho, ambapo jumla ya timu 32 zitashuka dimbani katika makundi nane kumtafuta bingwa 2019/2020. Jumla ya mechi nane zitapigwa leo, ambapo mechi za mapema kabisa Lyon itawakaribisha St Petersburg, Inter dhidi ya Slavia Prague, Ajax dhidi ya Lille na mechi za baadaye ni Napoli itakayokaribisha nyumbani Liverpool, Benfica dhidi ya RB Leipzig, Chelsea dhidi ya Valencia na Borussia Dortmund wakicheza na Barcelona na Salzburg ikicheza na Genk. Mshambuliaji wa klabu ya Genk na nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta ataweka historia kubwa usiku wa leo, ambapo atakuwa mchezaji wa kwanza Tanzania kucheza michuano ya klabu bingwa Ulaya klabu yake itakapovaana na Salzburg. Lakini kitu cha kuvutia zaidi katika michuano hii ni kwamba pamoja na umaarufu ilionayo hivi sasa, zipo klabu ambazo kwa sasa zinashiriki madaraja ya chini kabisa katika nchi zao ambazo ziliwahi kushinda ubingwa katika miaka ya nyuma. Klabu hizo ni Nottingham Forest ya Uingereza na Hamburg SV ya Ujerumani. Nottingham Forest ambayo kwa sasa inashiriki ligi daraja la kwanza nchini Uingereza iliwahi kushinda ubingwa huo mwaka 1980, wakati huo ukiitwa European Cup, ambapo ilishinda kwa bao 1-0 dhidi ya Hamburg SV. Na miaka mitatu baadaye mwaka 1983 Hamburg SV ambayo kwa sasa inashiriki ligi daraja la kwanza nchini Ujerumani maarufu kama Bundesliga 2 ilishinda ubingwa huo kwa kuifunga Juventus katika fainali kwa bao 1-0. Katika msimu huu kila timu imeonyesha namna ilivyojiandaa kushinda ubingwa huo kiasi kwamba ni vigumu kutabiri nani atashinda mbio hizo. Ni swala la kusubiri.